Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Wasaidizi wanne wa karibu wa Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson wameripotiwa kujiuzulu wakati shinikizo likiongezeka dhidi ya kiongozi huyo anayekabiliwa na uchunguzi kuhusiana na matamasha yaliyoandaliwa ofisini kwake, huku Uingereza ikiwa imeweka vikwazo vikali vya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Mkurugenzi wa mawasiliano ya ofisi ya Boris Johnson, Jack Doyle, amejiuzuru siku ya jana jioni, akisema matukio ya siku chache zilizopita yamesumbua sana familia yake. Kabla ya kujiuzuru, mkuu wa kitengo cha sera katika ofisi ya waziri mkuu huyo, Munira Mirza, alitangaza kuondoka katika wadhifa huo, akikosoa matamshi ya Boris Johnson yaliyokosolewa sana, yaliyojirudia na kurudia nadharia za uzushi kwa kiongozi wa chama cha upinzani cha Labour Keir Starmer alishindwa kumhukumu mhalifu sugu wa makosa ya kingono Jimmy Savile. Baadaye ikafahamika kuwa mkuu wa utumishi Dan Rosenfeld na katibu mkuu muhtasi wa Boris Johnson Martin Reynolds pia nao wamewasilisha barua zao za kuacha kazi mara moja. Wizara ya Ulinzi katika taifa la Marekani imesema kwamba inao ushahidi kuhusu mpango wa Urusi kutoa mkanda bandia wa video ukionyesha kitakachoelezwa kuwa ni shambulizi la Ukraine ili utumie kama kisingizio cha kuivamia nchi hiyo. Msemaji wa wizara hiyo John Kirby amewaambia waandishi wa habari katika mji wa Washington kuwa kisingizio hicho cha Urusi kitadai kuwa jeshi la Ukraine au kikosi chake cha ujasusi kimefanya shambulizi dhidi ya Urusi yenyewe au dhidi ya watu wanaozungumza lugha ya Kirusi. Kwa mujibu wa msemaji huyo wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani, mkanda huo wa video wa Urusi utaonesha maiti za wahanga wa shambulio hilo na waombolezaji na picha za miundombinu iliyoharibiwa na kudai kuwa shambulizi hilo limefanywa kwa kutumia silaha ambazo Ukraine imezipata kutoka nchi za Magharibi. Mara zote taifa la Urusi limekuwa likikanusha tuhuma za nchi za Magharibi kuwa ina azma ya kuvamia Ukraine. Tume ya uchaguzi katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, CENI, imetangaza kwa uchaguzi mkuu ujao utafanyika Disemba mwaka 2023. Mwenyekiti wa tume hiyo Denis Kadima amesema kwamba kalenda hiyo imetolewa kwa kuchelewa kwa miezi 28 na sasa anataka kuondolewa kwa vikwazo vinavyoweza kuathiri kalenda hiyo ya uchaguzi. Amesema kwamba amebainisha vikwazo kadhaa vinavyoweza kuathiri utekelezaji wa mwongozo wa uchaguzi huo na kuwa kuna vikwazo vya kisiasa, vya kiusalama na kuna ukosefu wa usalama katika sehemu nyingi za nchi. Pia kuna vikwazo vya kiufundi ambavyo vinaweza kuathiri shughuli zao, lakini pia kuna janga la kiafya la COVID-19 ambalo linaweza kuwa kikwazo kikubwa kwa watu wote katika taifa hilo. Hizo ndizo changamoto kuu ambazo zinapaswa kuzingatiwa, na hiyo ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa tume hiyo ya uchaguzi katika taifa la DRC Denis Kadima. Katika hatua nyingine, mjini Goma, tamasha la 8 la kuhimiza amani limefunguliwa na linawakutanisha wanamuziki mbalimbali kutoka katika nchi hiyo na kwingineko barani Afrika kuimba kwa ajili ya amani. Taifa la Nigeria linasema kwamba limegundua zaidi makampuni 120 na watu 96 wanaohusishwa na ufadhili wa ugaidi. Waziri wa Habari Lai Mohammed amesema kwamba watu 45 wanaoshukiwa kufadhili ugaidi wamekamatwa hivi karibuni na watachukuliwa hatua za kisheria. Amesema shirika la uhalifu wa kifedha la Nigeria lilipata dola milioni 750 za Marekani katika sarafu za ndani na nje ambazo zilihusishwa na ufisadi. Mwezi uliopita, tume ya usalama na ubadhilishaji wa fedha katika taifa la Nigeria liliongeza uwezo wa mamlaka kufuatilia uhusiano wa kifedha na makundi yanayohusishwa kuwa ni ya kijihadi. Rais Muhammadu Buhari, ambaye kwa sasa yuko katika muhula wake wa pili, alichaguliwa kwa ahadi ya kupambana na ufisadi na kurejesha kiasi kikubwa cha fedha zilizoibwa katika taifa la Nigeria. Msemaji wa jeshi la Iraq Yahya Rasul amesema kwamba idara ya ujasusi ya taifa lake la Iraq ilitoa taarifa sahihi ambazo zimesaidia kujulikana alipo kiongozi wa kundi Linalojiita Dola la Kiislamu IS, Abu Ibrahim al-Hashemi al-Quraish, ambaye Marekani imetangaza kifo chake siku ya Alhamis. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa mkuu wa kundi hilo la ugaidi amejilipua mwenyewe pamoja na familia yake alipokuwa akikabiliwa na operesheni ya jeshi la Marekani ya kumkamata katika maficho yake kaskazini mwa taifa la Syria. Kifo cha Al-Quraish ni pigo kubwa kwa juhudi za IS kujipanga upya na kuendesha vita vya mashambulizi ya kuvizia baada ya kutimliwa katika maeneo makubwa iliyokuwa ikiyadhibiti. Viongozi wa nchi za Afrika Magharibi wameamua kutoimarisha vikwazo dhidi ya Burkina Faso kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyoangusha serikali ya kiraia ya taifa hilo, mwanachama wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS. Mapinduzi hayo ya Februari 24 yalikuwa ya tatu kuikumba nchi ya ukanda huo katika muda wa miezi 18. Vyanzo vilivyo karibu na mkutano wa wakuu wa nchi za ECOWAS uliofanyika katika taifa la Ghana vimesema kwamba viongozi hao wameahirisha hatua ya kuiwekea vikwazo Burkina Faso mara baada ya kupata ripoti kutoka kwa viongozi wa kijeshi walionyakua madaraka. Ujumbe wa kidiplomasia na ECOWAS uliokutana na viongozi wa mapinduzi ya kijeshi wa Burkina Faso unaoongozwa na Lieutenant Colonel Paul Henri Sandaogo Damiba ulioripoti kuwa wanajeshi hao wamepokea vyema mapendekezo ya ECOWAS ya kurejesha nchi katika utawala wa kikatiba. Rais wa China Rais Xi Jinping anampokea rais mwenzake wa Urusi Vladimir Putin katika mji wa Beijing, ambapo viongozi hao wawili wanatarajiwa kuonesha mshikamano mkubwa wakati wa mzozo kuhusiana na Ukraine ukiendelea kufukuta. Hadi sasa China inasimama na Urusi katika mzozo huo, ikisisitiza kuwa kuna ulazima wa kuheshimiwa kwa maslahi ya kiusalama ya Urusi na kupinga kupanuka kieneo kwa jumuiya za kijeshi kama NATO. Putin amesafiri kwenda China kushiriki katika ufunguzi wa michezo ya Olympic ya majira ya baridi ambayo imesusiwa na nchi za Magharibi zinazotuhumu China kukiuka haki za binadamu. Michezo hiyo inafunguliwa rasmi hii leo Ijumaa. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.